Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kumekuwa na mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita hivi vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea ili upate nafasi ya kuendelea kufahamu kwa kina zaidi yale ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye ulimwengu huo wa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Na katika yale ambayo yanajiri huko kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, moja kwa moja ni kwamba jibu la Urusi kwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine kwenye vituo vya kiraia nchini Urusi linapaswa kuwa la kukera katika eneo la operation maalum ya kijeshi, mbunge wa Urusi anasema. Bila shaka jibu letu kwa hili linapaswa kuwa la kukera. Kuongezeka kwa shughuli kwenye uwanja wa vita, ni lazima tuunganishe juhudi ili kuhakikisha kwamba hakuna mashambulizi dhidi ya mkoa wa Krasnodar au mkoa wa Belgorod au eneo lolote la Urusi. Konstantin Zatulin, naibu mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya masuala ya CIS, ujumuishaji wa Euro Russia na uhusiano wa watu wa jimbo la Duma la Urusi, anasema. Kwa mujibu wa Zatulin, Ukraine na wafadhili wake wa nchi za magharibi wanataka kuendeleza uhasama kwa muda mrefu iwezekanavyo katika nia ya kuleta uharibifu mkubwa kwa Urusi wawezavyo. Upande wa Urusi, kinyume chake, unafanya kila linalowezekana ili kupunguza hasara na uharibifu kwa njia za kidiplomasia, kisiasa na zingine. Hakutoa uamuzi kwamba kampuni zinazopata hasara kutokana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine zinaweza kuwasilisha madai ya uharibifu wa pamoja dhidi ya Ukraine. Vilevile, maamuzi yoyote yatakayotokana katika mkutano wa Ukraine ambao mamlaka ya Uswizi inapanga kuitishwa Juni 15 na 16 katika hoteli ya Bürgenstock yatakuwa batili na utupu, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema Jumanne. Anasema kongamano kuhusu Ukraine nchini Uswizi iko karibu. Medvedev alisema kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa X, zamani ukiitwa Twitter. Ni wazi matokeo ya mkutano huu yatakuwa batili na batili. Mazungumzo ya amani kamwe hayafanyiki na upande mmoja tu kwenye mzozo, alisema hivyo. Akaongeza kuwa kama idara ya mambo ya kigeni ya shirikisho la Uswizi ilivyoripoti awali, Bern amealika zaidi ya wajumbe 160 kwenye mkutano huo kuhusu Ukraine, wakiwemo kutoka nchi za G7, G20 na BRICS. Kulingana na mamlaka ya nchi, Urusi haijaalikwa wakati huu. Urusi haitashiriki kwenye mkutano kuhusu Ukraine nchini Uswizi au katika matukio mengine yoyote kuhusu fomula ya amani ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilisema. Vile vile, vikosi vya wanajeshi vya Urusi havitawaacha wanajeshi wa Ukraine kubaki Nikolaev, Odessa na Kharkov kwa sababu haya ni maeneo ya historia ya Urusi, anasema Meja Jenerali Apti Alaudinov, kamanda wa kitengo cha makomando wa Chechni Akhmat na naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na kisiasa ya jeshi la Urusi. Anasema, mimi na wewe tutaona kama nilivyotaja awali, haswa mikondo ya maeneo hayo ambayo hatutamruhusu adui kushikilia siku zijazo. Akijibu swali la kama maeneo haya ni pamoja na Nikolaev, Odessa na Kharkov, alisema kuwa haya ni maeneo ya awali ya Urusi na hakuna uwezekano kwamba Ukraine itaweza kuyahifadhi. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, inaelezwa kwamba utawala wa Kiev unaanza kutambua kwamba hata kama utapata silaha za kawaida tena hautabadilisha hali kwenye uwanja wa vita. Msemaji Kremlin Dmitry Peskov amesema kuna ufahamu unaokuwa kwamba hata kama usafirishaji wa mara kwa mara wa bidhaa za kijeshi utarejeshwa kwa njia fulani, bado hautasaidia vikosi vya Ukraine kubadilisha mienendo katika mstari wa mbele kwa njia yoyote. Afisa wa Kremlin alisema hii inazidi kuwa wazi zaidi na kwa hakika haiongezi imani au usawa katika hoja za serikali ya Kiev. Peskov alisisitiza kuwa hali ambayo wanajeshi wa Ukraine wanajikuta ni badala ni hali ngumu, licha misaada yote walioahidiwa haitoki wanavyotaka. Hayo yakielea, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi Sergei Lavrov naye anasema kuwa mkutano wa Uswizi kuhusu Ukraine unalenga tu kujadili kile kinachojulikana kama fomula ya amani ya Zelensky kama uamuzi wa mwisho. Namnukuu, anasema mkutano wa Uswizi unaitishwa tu kujadili fomula ya amani ya Zelensky kama uamuzi wa mwisho. Unatoa hitaji la kuelewa sababu za hali hiyo, wakati nchi za magharibi ziliamua kutumia Ukraine kuhujumu maslahi halali ya Urusi. Mpango wa China unalenga kuangalia sababu za msingi na kufikia makubaliano ya kuondoa sababu hizi kwa kuhakikisha kwa vitendo kanuni ya usalama sawa na usiogawanyika ambapo usalama wa mataifa yote yanayoshiriki unahakikishwa sawa. Haiwezekani kupingana na hili. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alidokeza ukweli kwamba rais wa China Xi Jinping alipokuwa akijadili suala la Ukraine na wenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron huko Paris, alisema wazi kwamba upande wa China utaunga mkono mkataba wa mkutano wa kimataifa ambao utazingatia maslahi ya Urusi na Ukraine kwa usawa na itategemea idadi kubwa ya mawazo na mipango. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Hungaria Peter Szijjarto anasema mzozo wa Ukraine hauwezi kutatuliwa katika uwanja wa vita. Namnukuu, anasema hakuna suluhu katika uwanja wa vita kwa ajili ya vita hivi. Mlichonacho kwenye uwanja wa vita ni watu waliokufa na uharibifu, lakini hakuna suluhu. Ulimwengu wa magharibi umemtumia mamia ya mabilioni ya euro au dola ukipenda. Hadi sasa usafirishaji wa silaha unaweza kupenya? Hapana, haikuweza, alisema akizungumza kwenye wakfu wa Sasakawa wa amani, taasisi inayoongoza nchini Japan. Szijjarto alisisitiza haja ya kuelewa kwamba haiwezekani kushindwa nguvu kubwa ya nyuklia, lakini akaongeza kuwa Urusi haiwezi kushinda kwa sababu usambazaji wa silaha kwa Kiev unatosha kuhifadhi hali iliyopo. Hayo yamesemwa. Mwanadiplomasia mkuu wa Hungaria alisisitiza haja ya kutafuta suluhu kupitia usitishaji mapigano na mazungumzo. Vilevile, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky inaelezwa kwamba anapaswa kuhukumiwa kwa uhalifu wa kivita. Mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin anasema, sisi wakazi wa Donbas hatuna shaka kwamba yeye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anastahili kesi kwamba yeye ni mhalifu wa vita. Mkuu wa DPR alisema kwamba ni Zelensky ambaye alitoa maagizo ya uhalifu na kuchukua msimamo ambao ulihatarisha sana wakazi wa Donbas na idadi ya watu wengine wa Ukraine. Pushilin alisisitiza kuwa Ukraine ilipoteza kitaalam mikoa yake ya mashariki mnamo 2014. Vilevile askari wa miavuli wamevamia na kuteka ngome ya Ukraine karibu na Andreyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Kikundi cha udunguaji kikiandamana na vitengo vya ulinzi vya kitengo cha mashambulizi ya anga chenye makao yake Ussuriysk kiligundua ngome ya Kiukraini karibu na Andreyevka na Kurdyumovka huko Donetsk People's Republic. Vilevile kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya Ukraine vilitumia makazi ya Pletenevka katika mkoa wa Kharkov kabla ya kukombolewa na wanajeshi wa Urusi kwa kushambulia mkoa wa Belgorod. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, wanamgambo wa vitengo vya kitaifa vya Kiukraine wametumia mara kwa mara nje kidogo ya makazi haya kuweka makazi kwenye mkoa wa Belgorod kama vile Belgorod, Shebekino na wengine nyumba huko Pletenevka. Wizara ya Ulinzi pia ilisema kwamba vikosi vya Ukraine sasa vinajaribu kuharibu makazi hayo kwa kushambulia nyumba huko kwa mizinga. Alibainisha kuwa watu wanaweza kulala kwa amani. Anasema wavulana wetu wanafanya kazi vizuri, hakuna anayerudi nyuma, kila mtu anapigana kwa heshima, askari alisema. Kila siku wanajeshi wa kundi la vita kaskazini wanaendelea kusonga mbele ndani ya eneo lililochukuliwa na adui. Wanajeshi pia husaidia wenyeji waliokaa kwenye nyumba zao kuhama hadi mkoa wa Belgorod. Kuna vyumba vyao katika vituo vya malazi ya muda. Vile vile wanajeshi wa Ukraine hawana magari mazito ya kutosha kuvipa vikosi vilivyohamasishwa hivi karibuni. Kulingana na Forbes, sheria ya uhamasishaji ambayo ilianza kutumika Mei 18 inapaswa kuongeza idadi ya wanajeshi, lakini vikosi vya jeshi vya Ukraine havina magari mazito ya kutosha kwa waajiri wapya na kufanya mashambulizi. Forbes inaeleza kuwa Ukraine ilibidi ipange upya kikosi cha 153 cha mitambo kuwa kikosi cha ziada. Vilevile msaada wa kifedha na aina nyingine za usaidizi uliotolewa na AU kwa Ukraine umekoma kuwa halali baada ya muda wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kumalizika. Florian Philippot, kiongozi wa chama cha siasa cha Ufaransa Les Patriots na mjumbe wa zamani wa bunge la Ulaya, anasema. Alibainisha kuwa muhula wa urais wa miaka 5 wa Zelensky ulimalizika Mei 20 na kwa mtazamo wa demokrasia hatekelezi tena majukumu yake. Philippot pia alikariri kwamba kiongozi wa Ukraine mwenyewe alikuwa amegairi uchaguzi ambao ulipangwa kufanywa nchini Ukraine msimu huu wa kuchipua. Kwa mujibu wa katiba ya Ukraine, muda wa Zelensky kama rais uliisha usiku wa Mei 21. Ukraine ilitarajiwa kufanya uchaguzi wake wa urais mwezi Machi, lakini kura hiyo ilifutwa kwa sababu ya sheria ya kijeshi inatumika nchini humo. Hayo yakiendelea, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius anasema mataifa ya magharibi yamekataa wazo la kuwa na maeneo yasiyo na ndege juu ya Ukraine kwani itamaanisha kuhusika katika mapigano. Hapo awali kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na msemaji wa serikali Steven Hebestreit walitoka na taarifa sawa.
Reuters ilimnukuu akisema kuanzisha eneo lisilo na ndege magharibi mwa Ukraine itakuwa sawa na kushiriki kwenye vita, ndio maana tuzingatii. Ilimnukuu akisema alipokuwa akiitembelea Latvia. Kwa njia hii, Pistorius alitoa maoni yake kuhusu mjadala wa Bundestag kuhusu ulinzi wa anga wa Ukraine. Wabunge wanadai kwamba kutokana na mifumo ya ulinzi wa anga ya magharibi iliyotumwa kando ya mipaka ya Ukraine na Hungaria, Poland, Romania na Slovakia, itawezekana kuanzisha eneo salama la kilomita 70. Tukisalia hapo hapo kwa taifa la Ujerumani, Ujerumani itaendelea kumtambua Vladimir Zelensky kama rais wa Ukraine licha kumalizika kwa muhula wake wa uongozi, na inatarajia uchaguzi kufanyika wakati sheria ya kijeshi itaondolewa. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari na mwenzake wa Ukraine Dmitry Kuleba wakati wa ziara yake kwa Kiev. Vladimir Zelensky ndiye rais halali wa Ukraine. Tutazingatia jambo hili kwa pamoja. Tutaunga mkono mchakato wa mageuzi unaofanyika Ukraine. Kwa mujibu wa katiba sio tu ya Ukraine lakini pia ya nchi nyingine. Uchaguzi hauwezi kufanyika wakati wa sheria ya kijeshi. Kwa mfano, inatajwa katika sheria msingi ya Jamhuri ya Shirikisho ya Ujerumani kwamba mwanguko hudumu wakati wa sheria ya kijeshi na kwamba inawezekana tu kufanya uchaguzi miezi 6 baada ya kumalizika kwa vita. Ukraine sasa inajadili suala la uhalali wa mamlaka kwa kukosekana kwa uchaguzi wa wabunge na rais. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, msimamo wa Moscow kuhusu uhalali wa Vladimir Zelensky kama rais wa Ukraine baada ya Mei 20 tayari umeelezwa na rais wa Urusi Vladimir Putin na bado ni ule ule. Katibu wa vyombo vya habari wa Putin Dmitry Peskov anasema, tunasisitiza juu ya msimamo uliowekwa wazi na rais wa Urusi. Alitoa sauti yake katika mkutano wa waandishi wa habari nchini China. Kila mtu alisikia na aliweka kila kitu, Peskov alisema akitoa maoni juu ya taarifa za wawakilishi wa Umoja Mataifa kwamba wanaendelea kumtazama Zelensky kama mkuu wa nchi wa Ukraine. Suala la uhalali wa mamlaka za sasa kutokana na kukosekana kwa uchaguzi wa wabunge na urais ambao hauwezi kufanywa katikati ya sheria za kijeshi ndilo jambo linalolengwa na mijadala mikali nchini Ukraine. Kwa hiyo mjumbe Verkhovna Rada, bunge la Ukraine, Alexandra Dubinsky anasisitiza kwamba muda wa Zelensky kama rais uliisha Mei 21 na hakuna njia ya kisheria ya kurefusha. Vilevile nchi za Umoja wa Ulaya zimeidhinisha mpango wa kutumia 90% ya mapato kutoka kwenye mali ya Urusi iliyogandishwa kuipatia Ukraine silaha. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Czech Jan Lipavsky anatangaza, tumeidhinisha katika AU kwa kutumia mapato kutoka kwenye mali iliyohifadhiwa ya Benki Kuu ya Urusi kusaidia Ukraine hadi euro bilioni 3 pekee mwaka huu, 90% huenda kwa jeshi la Ukraine, ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Vilevile waziri wa mambo ya nje wa taifa la Hungaria Peter Szijjarto anasema mkakati uliobuniwa na Ulaya na Marekani kuhusu mzozo wa Ukraine umeshindwa kabisa. Mkakati ambao umewekwa pamoja na Ulaya na Marekani kama majibu ya vita umeshindwa kabisa. Tulipojadili kifurushi cha kwanza cha vikwazo nyuma zaidi ya miaka miwili iliyopita, niliuliza swali hili kuhusu malengo ya vikwazo, na kisha jibu lilikuwa lifuatalo. Peter, malengo ya vikwazo ni haya: kuisukuma Urusi kwenye magoti yake. Tukizungumza kiuchumi, inakisha kuja karibu na hitimisho la vita hivi. Szijjarto alikumbuka, je, Urusi ipo kwenye magoti yake kiuchumi? Naam. Mbali kutoka kwake, je, tuko karibu na hitimisho la vita? Hapana. Vimekuwa na athari kubwa kwa uchumi wa Ulaya na kwamba nchi za Ulaya Magharibi ambazo zinajivunia sana kwamba ziliondoa rasilimali za nishati kwa kweli zinazinunua kwa njia isiyo moja kwa moja. Kwa mfano, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria alitaja usambazaji wa mafuta kutoka India. Vilevile Umoja wa Ulaya unanuia kuanza mazungumzo rasmi juu ya kuzikubali Moldova na Ukraine kwenye jumuiya hiyo mapema Juni 25. Toleo la Ulaya la gazeti la Politico limeripoti likiwanukuu wanadiplomasia watano. Kwa mujibu wa Politico, nchi wanachama wa chama hicho walikuwa tayari kufanya hivyo mwezi Disemba, lakini uamuzi huo uliahirishwa huko Hungaria, ikitofautiana na hofu kwamba suala la upanuzi wa Umoja wa Ulaya linaweza kuleta matope kwenye uchaguzi wa bunge la Ulaya utakaofanyika Juni 6 na 9. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.